Mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana. Nipo na Zuberi Mkalaboko. Nataka tumuangazie Sead Ramovic. Huyu ni kocha mpya wa Young Africans. Mifumo yake, wachezaji ama rasilimali ambazo anakwenda kufanya nazo kazi zinaendana na mifumo yake. Karibu sana. MKalaboko atakwenda kutueleza kwa uzuri kabisa. Jina langu ni Teddy, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi. Bwana kaka, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Salama bwana, nimeukumbuka muda mrefu bwana tuzungumza.
Ni kweli Tetino, na mimi nimewakumbuka sana Kishamba muda mrefu kidogo.
Tumekufuata ofisi.
Na mimi nashukuru sana, karibuni sana.
Asante sana Bwana Zuberi. Siku chache zilizopita tumeshuhudia Young Africans wakiachana na Gamondi na kutangaza Sead Ramovic kutokea TS Galaxy, Mjerumani huyu. Unamwonaje? Ni kuisaidia vipi Young Africans? Tunatazama pia na mifumo na falsafa zake na kile ambacho anakiamini, anaendana na wachezaji ambao anakwenda kuwakuta pale.
Kwa nadharia Sead Ramovic ni kwa nadharia, kwa sababu moja, huyu ni kocha wa project huko alikotoka, kocha ambaye amekaa kwenye timu isiyokuwa na malengo ya muda mfupi, wanaita short run. Short run ni zile timu ambazo zina malengo ya muda mfupi kama Young Africans na kusajiliwa wachezaji big man signing wako pale, wanataka makocha wanaweza kufanya kazi ngumu kwa muda mfupi kukupa matokeo.
Mfanyakazi
Na mara kadhaa timu kama hizi za short run zinataka makocha ambao wana tangible football success. Tukiongea hivyo watu wanaelewa, makocha wa vikombe ambaye anakuja hapa, mpe vikombe, mletee watu wako wakufanyie kazi ya malizi. Lakini Sead Ramovic si kocha ambaye ana profile kubwa. Profile yake inakuja kukua Young Africans. Young Africans ni timu ambayo sio ya kukuza profile za watu, ni timu kwa mradi ulivyokuwepo Yanga, ni timu ambayo inaenda kukuzwa na profile ya mtu. Naomba tuweke sawa, sio timu ambayo inakuza profile za watu, ni timu inaenda kukuza profile ya mtu. Kwa nini? Sead Ramovic haina maana kwamba hawezi kupata mafanikio na Young Africans. Ana Bob Lane, naamini anaweza kakaa akafanya makubwa tu, lakini kwa muundo wa CV yake na alikotoka bado Young Africans kaenda kutupwa kwenye bahari, yeye katoka mtoni. Maana yake ni eneo kubwa ambalo anatakiwa kaonyeshe ukubwa kwa wakubwa kuliko eneo alilotoka, kwa sababu unapotoka timu kama TS Galaxy ni long run team, project team, timu ambazo zinatumia vijana, inakwenda inauza wachezaji, ndio mradi wao, ndio mpango wao. Kwa hiyo kocha hawezi kukata pale akapata mafanikio anatoka hivyo. Lakini Young Africans ni timu ambayo Gamondi tu kaondolewa mechi mbili. Hii ni timu ambayo haina majaribio, ni timu ambayo inaamini kila kitu kipo. Kwa hiyo ni timu ambayo inataka mtu ambaye anakwenda kuleta mafanikio, na ushahidi utauona kama Gamondi mechi mbili timu haichezi vizuri, mechi mbili tu na timu ikaja imemkuta. Na hapo mwanzo kufunga goli moja moja watu wakawa wanajiuliza, mechi mbili timu haiwe. Kwa hiyo unakuta kocha wa project hii sio sehemu ya project, Yanga ni sehemu ya matokeo. Sasa tukijaribu kueleza, naeleza katika upande kwamba ni kocha ambaye sina shaka na uwezo wake wa kocha, lakini anakwenda kufanya kazi sio katika mfumo wa project, au wanataka matokeo, kwa sababu ni timu ambayo iko kwenye short run, imeshasajili watu wako pale, wape matokeo, na wao wanategemea huyu alete matokeo. Kinyume na hilo, anaweza kaja kushiriki na sisi hapa kuapishwa na wenye viti wa serikali za mitaa kama Young Africa, kwa sababu fixture ya Yanga unajua wana Ahli, wana Al Hilali, wana Hilali sio Ahli, wana Al Hilali, wana USM Alger, wana TP Mazembe, Mashujaa. Hizi ni mechi zote ambazo hazitaki kocha wa project, ni kocha ambaye anakwenda kufanya matokeo. Sasa kwa namna Yanga ilivyo na kocha huyu alivyo, simaanishi kwamba hawezi kufanya kazi ama atashindwa kufanya kazi. Kubwa ni kwamba akalete matokeo haraka, kwa sababu watu wote wanaamini Gamondi kaikwamisha Yanga. Huyu sasa hana excuse, hana excuse kabisa, wala kuna mtu wa Yanga anataka kusikia kwamba eti huyu kocha apewe mechi 10. Hizo ni akili za mashabiki, wala sio mtu wa Yanga. Wanajua ameleta mtu anakuja kutatua tatizo la Gamondi sasa hivi. Kinyume na hilo kwamba huyu awe ni project coach, hawawezi kumvumilia.
Lakini MKalaboko, hebu tuangalie resource ambazo anakwenda kufanya nazo kazi. Wachezaji waliopo Young Africans ni wachezaji bora, na tunafahamu mchezaji anapoona ameletwa kocha mpya huwa wanaongeza na wenyewe viwango vyao kwa ajili ya kumvutia kocha. Huoni kama inaweza kuwa ni rahisi ama kazi nyepesi kwa kocha huyu?
Young Africans nasema ina wachezaji bora, sio wote. Young Africans ina mchanganyiko wa wachezaji bora na wachezaji wazuri. Dube hajawa kiwango cha kuna bora bora kwa mchezaji mzuri, kusema wachezaji bora pale ana uchezaji bora wa uchezaji bora huo wa dunia, kwamba sasa hapa tu ni mchezaji bora na kila kitu wanahesabika.
Sio bora
Kuna wachezaji wanaingia daraja la ubora, utataja wakina Jigu, utataja wakina Mohamed Baka, wakina Max, lakini kuna wachezaji Young Africans ni wazuri, na haswa wengi wao waliosajiliwa dirisha hili kubwa, kwa sababu Wachezaji wa Young Africans waliopata mafanikio na Young Africans kwa muda mrefu, ndio mambo ambayo watu hawayapendi tukisema haya. Waliopata mafanikio na Young Africans kwa muda mrefu, wengi wao climax yao imeishia pale, ubora wao umekwamia hapo. Hawa wachezaji wapya waliosajiliwa na Young Africans sasa, wengi hawajaja kuongeza kitu kipya kwenye timu. Ndio maana unaweza kuona watu sasa hivi wanamtaja Aucho tofauti, lakini wakati wa Aucho kasajiliwa Azizi Andambwile, mbona hajawa bora kuliko Aucho? Kwa unagundua hata walioleta wachezaji Young Africans wamekuja katika matabaka tofauti. Haya, twende Young Africans sasa hivi tunaangalia kwenye eneo ambalo lina shida, kaja Duke Abuya, lakini Duke Abuya ameshindwa kumbiti Maxi Mpia Nzengeli wala kumbiti Waridi Mzize. Haya, sasa hivi kasajiliwa Dube, bado Dube tukiangalia takwimu zake kwenye ligi watu wanamkumbuka hata Gwede. Sasa tayari Young Africans imeleta wachezaji wazuri sio bora. Angalau sasa ni Clatous Chota Chama ambaye na yeye tunavyomuona ndio hivyo hivyo alivyo. Kwa maana huwezi kuona kitu kipya zaidi kutoka kwake zaidi ya hizi takwimu zake na ubora aliokuwa nao. Young Africans inashiriki CAF Champions League. Huko ndo kwenye ubora ambao Azizi msimu uliopita alionyesha ubora. Msimu wa juzi alikuwa Mayele wakati tunafika finali ya Federations. Sasa kuna maeneo Young Africans wanataka wachezaji bora, kuna maeneo wanasaidiwa na wachezaji wazuri. CAF Champions League inataka wachezaji bora wanaokupa matokeo, sio mchezaji wa kusubiri akupe matokeo kwa maombi. Kwa sababu kama sasa hivi Dube anaenda kwa maombi mpaka watu wanasema tumfungue kamba. Mchezaji anacheza msimu zaidi ya mechi 10, mnasubiri kumfungua kamba mechi ya 11 dhidi ya Al Hilal. Tayari ni kwamba wana wachezaji wengine ni wazuri. Sasa hivi kwenye timu ndio maeneo ambayo shida. Hata mimi ukiniuliza hapa sasa hivi na watazamaji Young Africans, Young Africans wamekosa juxtapositioning, muunganisho wa wachezaji waliowasajili sasa. Hawajawa na ubora ule ambao wanaufikiria watu na wanaoutamani watu. Yaani ubora wa baadhi ya wachezaji wa Yanga huko kwenye akili za watu, sio kiwanjani. Na hawa hawa ndio wamempa wakati mgumu hata Gamondi. Sasa hivi watu wanadhani kwamba kaondoka Gamondi. Ukitaka kujua kuna shida Young Africans ni namna atakavyoona timu inavyoperform vipi kwa Usaid. Kama itaperform chini ya Said kwa ubora tutaona, lakini lazima tuweke wazi kuna wachezaji wa Young Africans viwango vimekuwa sio bora kama vya msimu uliopita. Nakupa mfano Mudathir Yahya Abbas, quality yake aliyokuwa nayo msimu uliopita alisaidia sana Young Africans kutengeneza magoli magumu kuyageuza mepesi, namna alivyokuwa anatengeneza nafasi ndani. Yanga hiyo push hakuna tena safari hii, imepungua sana, lakini yeye ndio huyo huyo alicheza msimu uliopita. Leo Aucho ndo anamuona kwamba hana kasi, lakini ndio alikuwa msimu uliopita. Unagundua hicho kitu. Lakini unagundua pia kuna quality ya wachezaji wao fulani bado iko katika daraja kwenda. Kwa mfano msimu uliopita eneo la fullback ya kushoto alikuwa Joyce Lomalisa Mutambala ambao alikuwa na mchango wa nafasi za mabao. Safari hii wameleta Shadrack Boka, tofauti yake na Kibabage ni mbio. Lakini ile quality sio ya daraja ile ambayo unaiona. Lakini kwa kuwa watu wamechagua anwani moja tu, kocha, tusubiri tuone wachezaji. Yanga sio tatizo kocha, sasa tusubiri tuone wachezaji. Kocha kaja mwingine.
MKALABOKO, unavyozungumza ni adhifu, tunaweza kusema kwamba shida kubwa wachezaji wa Yanga kwa sasa hivi ni mentality.
Ni mentality na quality. Quality hazina uwiano. Na eneo ambalo Young Africans wana shida ni hawa wachezaji wapya. Hawajafikia ile quality ambayo watu waliitaka. Unajua watu walijua ujio wa Dube na Baleke ni Mayele. Hujui hilo. Kuna mshabiki wa Young Africans anajua kwamba yani Dube tunayemwona Azam akija Yanga inayotengeneza nafasi atafunga magoli. Na ni kweli Yanga inatengeneza nafasi Dube afungi. Sasa hilo ni kosa la Dube, la Gamondi. Yanga inayotengeneza Dube mechi moja anatengeneza mpaka nafasi 5 afungi. Unasema hiyo Yanga ni kama mchezaji quality yake. Sasa haya ni mambo ambayo ukiwaambia watu wataki. Shida ni kwamba wachezaji wa Young Africans baadhi sio bora, wamekuwa wazuri. Wako wachezaji bora pale. Kina Pacome utataja kina Azizi ndio flop kidogo, lakini flop ya Azizi inatokana na mtindo wa kucheza wa timu. Flop ya Azizi inatokana hata mtu aliyekuwa anamsaidia kumtengenezea cheche Azizi alikuwa ni Mudathir Yahya Abbas. Anapofanya zile deep runs kama third man runner, Azizi anapata nafasi zingine ambazo alikuwa anaweza kufunga. Sasa hivi Mudathir katikati ya penyi, hata national team anatusumbua hata katikati ya penyi. Watu wanasahau tu. Yule ndio alikuwa third man runner, anatengeneza mipito yote katikati. Wanasema through pass zote alikuwa anatengeneza Mudathir Yahya Abbas. Deep penetration pass nyingi za Yanga zilikuwa anatengeneza Mudathir Yahya Abbas. Key movement alikuwa anatengeneza, pattern play kwenye final third alikuwa anatengeneza yeye Mudathir Yahya Abbas. Movement kwenye final third nyingi alikuwa anafanya Mudathir Yahya Abbas. Touch za uhakika nyingi alikuwa anafanya kwenye 18 yard alikuwa anafanya Mudathir Yahya Abbas. Safari hizi zile hazifanyiki tena. Timu ilikuwa inashambulia width. Sasa nataka nione pengine ujio wa huyu kocha mpya kama huyu mchezaji sasa atalipuka upya. Lakini kuna wakati wachezaji energy inakuwa imefika kwenye tamati. Kwanza watu watakuwa kubali wachezaji wa Young Africa wengi umri umesogea.
Kweli mchungu.
Huo ni ukweli mchungu. Wachezaji wa Young Africans wengi umri umesogea. Wanaweza kucheza sana kwenye position kuliko kupambana kwenye pattern. Huu mambo ya mpira tunasema. Wachezaji wa Young Africans wengi umri umesogea. Hiki kitu watu hawakioni. Wanaweza kucheza kwenye position sio kupambana kwenye pattern. Unajua pattern play ni mimi na wewe hapa. Nakaa hapa natafuta eneo tulazimishe. Kulazimisha kunapungua kwa sababu wengi umri umesogea.
Nguvu inaisha.
Mchezaji kama Duke Abuya anataka akimbie kwenye nafasi.
Pattern play, tuzilazimishe njia pattern, maeneo yale sahihi ya kupita ambayo yanataka, lazima tutafute disjointed sites, zinataka force movement, aggressiveness, inataka mapambano, mtu aende haraka kwa movement haraka, excellent quick combination play, hivyo aina ya wachezaji waliokuwepo hivyo. Kwa ndo maana yake unakuta kuna quality nyingine inakwamisha na umri wa wachezaji. Sasa huyu kocha kaja, ni jambo moja na kocha sio hata kama kocha anatoka timu ya kawaida, kupata mafanikio na timu ni moment yake na utulivu na rasilimali zilizopo. Lakini sasa rasilimali zilizopo zitamsaidia. Kabla ya kumnyoshea kidole Gamondi, hebu angalieni wachezaji waliokuwepo Young Africans. Leo mnamzungumza Aucho, unasema nini? Energy. Ni maneno magumu lakini energy. Baka kasi inapungua. Baka sasa hivi mechi moja anashika watu mara tatu. Kavuta mikono watu. Kavuta mikono watu. Watu hawaoni kasi inapungua. Sio umeona na Saduni. Mikono kavuta mikono. Kavuta mashati. Lakini huwezi kuona watu wanadhani kama age nayo inasumbua kwa wachezaji wa Young Africans. Na hili ninalolisema linauzi, lakini ndio ukweli. Utaniambia.
Kwa hiyo tumalizie. Kwa hiyo Sead Ramovic ana kazi ya ziada ya kuja kuongezea ubora wa wachezaji wake.
Aongezewe ubora. Yeye mwenyewe hawezi kuongeza kitu. Kasi ya mtu haiongezwi na kocha. Binadamu akishaishia kasi yake imeishia asilimia kama gari tu 120, 130 inakuwa 100 hapo. Kwa kasi ya mchezaji haiongezwi na kocha. Kama wewe mwisho kukimbia 120 gari huwezi kufanya kimbia 180. Kinachotakiwa unaitumiaje hiyo spidi kukupa mafanikio. Ndicho kitu ambacho tunakiona kwenye michuano hii na namna ambavyo nawatazama Young Africans katika ushindani.
Bwana, mimi nikushukuru Sawa.
Na mimi niwashukuru sana.
Mtazamaji, huyo ni Zuberi MKALABOKO, mchambuzi wa soka akitupatia maoni yake kuhusiana na Sead Ramovic, kocha mpya wa Young Africans. Tusubiri tuone kile ambacho atakifanya. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi.